والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. قال فرعون: ما أريكم إلا ما أرى ولا أهديكم إلا سبيل الرشاد. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya tuliyoisoma ni aya ya Qur'ani katika Surat Ghafir aya 29, na ni maneno ya Firauni yananukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Firauni anasema kuwaambia watu wake, ma urikum illa ma ara, sikupeni ushauri, sikuonesheni ila yale ninayoyaona, ila maono yangu, kwa Kiswahili cha wenzetu ambacho si Kiswahili fasihi. Wala ahdikum, na wala sikuongozeni, illa sabila rashadi, ila kwenye njia ya uongofu. Anayesema maneno haya ni Firauni, anawaambia watu wake kama kiongozi kwamba ninachokuonesheni ndicho sahihi, ndicho ambacho kina mwongozo. Kwa lugha nyingine, hampaswi kuona nyie, mimi ninapaswa kuona kwa niaba yenu, na kile ninachokiona ndiyo sahihi. Haya ndiyo maana ya maneno haya. Haya ni maneno ya aya za Qur'ani. Kwa lugha nyingine unaweza kusema qala firaunu ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila rashad, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwa sababu ni Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatia ndani ya kitabu chake. Na kwa zile fiqh zinazosema kwamba haijuzu kuwa utaigusa Qur'ani bila udhu, pia huwezi kugusa maneno haya bila udhu. Huwezi kusimama ukasema lakini haya ya Firauni. Nasema hapana, Mungu kayapa hadhi kwa sababu yana mafunzo kwa wanadamu ila yaumil qiyama, yanabeba hikma na busara ila yaumil qiyama, yanamurika maisha ya jamii mpaka siku ya Kiyama. Kwa lugha nyingine ni maneno yenye uhai ambayo yataishi katika jamii, yatakuwa na mafirauna na vifirauni vingi ambavyo vitasema haya kwa matamshi au kwa vitendo. Kwa hivyo Mungu kayafanya kwamba ni maneno ya kudumu. Nadhani tumeelewana katika hilo. Sasa ndugu zangu, Mungu katupa umri, katupa pumzi, katupa afya, tumeweza tena kukutana katika hadhara hii ya Imam Hussein kwa mwaka huu, na ambapo tuna wenzetu wengi ambao kipindi hiki cha baina ya Muharram na Muharram wametangulia mbele ya haki. Kwa lugha nyingine, hawakupewa pumzi za kuweza kufikia siku kama hii ya leo. Na huu ni mwaka mpya wa Waislamu. Lazima uwe ni mwaka wa kuazimia mambo mapya.
Na jambo kubwa kuliko yote linalotakiwa kwa mwanadamu Muislamu katika mwaka mpya wa Waislamu unaoanza kwa majonzi yaliyoisibu familia ya Mtume, na kwa kuwa sisi ni vipenzi wa Mtume, basi yametusibu na sisi. Kubwa la kuanza nalo na azma ya kila mmoja katika sisi ni kuanza mwaka kwa mafunzo haya ya Karbala na Ashura, kuazimia kubadilika, kwa sababu mafunzo ya Karbala sehemu kubwa yamepigania kuleta mabadiliko. Lazima mimbar ya Imam Huseini ilete changamoto kwa kila mmoja katika sisi katika kumbadilisha. Hatukai majlis kulaani waliofanya vitendo dhidi ya nyumba ya Mtume tu. Tunakaa majlisi hizi kwa ajili ya kujilaumu kwa kila tunachokifanya ambacho sicho na ambacho Hussein alayhi salam alitoka kwa ajili ya kupambana nacho. Hili ndilo linatuweka hapa. Kwa hivyo usidhani kulaumu sana wale waliofanya walioyafanya, utakuwa umetimiza sana yale yanayokusudiwa katika siku kama hii ya leo. Bal kadri utakavyokuwa umesimamia mambo ambayo yanamridhisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na familia yake, ndivyo ambavyo utakuwa umetoka vizuri katika majlisi hizi ambazo zinaanza leo ikiwa ni siku ya kwanza. Kwa sababu Karbala na Ashura ni chuo ambacho hakiwezi kufilisika kamwe mafunzo yake. Mafunzo ya Karbala, kadri tutakavyoishi binadamu na kadri tutakavyoisoma Karbala na Ashura, hatuwezi kuhitimu. Chemchemi ya maji ya Karbala haikauki kimafunzo. Wewe mwenyewe unaweza ukawa una jicho lenye kuona masafa mafupi kiasi kwamba huoni yote yaliyokuwa katika tukio lizima la Karbala, lakini haina maana kwamba ni mapungufu katika tukio lile. Karbala ni shule ya utu dhidi ya uhayawani. Katika dunia ambayo uhayawani umetawala, Karbala itaendelea kuwa ni mwalimu wa kufundisha walimwengu utu dhidi ya uhayawani, uhayawani dhidi ya watoto, dhidi ya watu wazima, wazee, walemavu, uhayawani dhidi ya mwanamke, uhayawani dhidi ya binadamu na viumbe vingine vya Mwenyezi Mungu. Tutaendelea kunywa maji ya chemchem ya Karbala yatakayotupa uhai halisi unaotufunza sisi kuepuka uhayawani na kushikamana na utu. Dunia bado inatakiwa ijifunze utu kupitia madrasa ya Karbala na Ashura. Lakini vile vile ni madrasa, ni shule ya uongozi na utii wa hali ya juu tuliouona kwa wafuasi wa Imam Hussein. Namna loyalty, utii wa kiongozi ulivyooneshwa kiasi cha kiongozi kusema sijawahi kuona wafuasi kama wafuasi wangu. Viongozi wakasome utii usiokuwa na unafiki, utii wa kweli kwa kiongozi, kiasi cha kuamua kwamba tufe kabla hajafa kiongozi, tuondoke kabla kiongozi hajaondoka. Ndicho tunachokiona katika shule ya Karbala, katika chuo cha Karbala, shule ya uongozi ambayo ni muhimu sana katika ulimwengu ambao una uhaba wa uongozi wa kweli, uongozi unaoambatana na mapenzi, sio woga kwa yule kiongozi. Karbala itaendelea kuwa ni shule ya wale wanaojulikana katika ulimwengu wa leo kuwa ni mafeminist, watu wanaopigania haki za wanawake wanaitwa kwamba ni mafeminist.
Na yale mawazo yao yanaitwa feminism. Yale mawazo yale ya kwamba mwanamke akombolewe vipi. Ulimwengu leo hii umeweza kupasua familia zetu kupitia mafeminist walioweza kumpa mwanamke jeuri kiasi kufanya familia zetu ni familia za kambare, kila mmoja ana masharubu. Kwa hivyo hakuna ambaye ni kiongozi anayemsikiliza mwenzake. Karbala ni shule ya kutufundisha mwanamke kiongozi, mwanamke shupavu, mwenye utii, shujaa, anayeweza kusimama kusema maneno ya haki mbele ya dhalim yoyote yule, anayeweza kupambania sitara yake hata pale atakapovuliwa ile sitara, akawatumia wanaume, vijana na watoto kuhakikisha sitara yake inaendelea. Shujaa wa Karbala Zainab, shujaa wa Karbala Ummul Banin, na mashujaa wote kina mama wa Karbala waliosimama kidete na Imam Hussein. Lazima tuhakikishe kwamba hii shule inaenea duniani na kuwafikia watu wote na kuelewa ukombozi halisi wa mwanamke ni upi, na wala si hicho kinachofanywa na mafeminist na ambacho kimeleta madhara kwa wale walioanzisha harakati hizo kabla ya wale waliopokea na kuiga. Karbala ni chuo, Ashura ni chuo kinachotufunza mchango wa propaganda katika kubadilisha mambo na kuufanya usiku uonekane ni mchana na mchana uonekane kuwa ni usiku. Watu wasiwajue Ahlul Bait nani, watu wamuone dhalim ndio kiongozi aliyeachwa na Bwana Mtume. Propaganda ambazo athari zake tunaishi nazo mpaka leo hii. Watu kama Ibn Taymiyyah aandike katika moja ya vitabu vyake kukanusha yote yanayosemwa dhidi ya Yazidi, afikie mahala pa kusema kwamba kichwa kile hakikuwekwa mbele ya Yazid wala hakukipiga kwa fimbo yake ile na kukichezea na kukifanyia kebehi dhidi ya Bwana Mtume, na kwamba yote hayo ni uongo. Na kisha wahitimishe kwa kusema Yazid ibn Muawiya Amirul Mu'minin radhiyallahu anhu. Ifikie mahala kiasi hicho kwamba Abu Lahabi wa zama zake awe ni radhiyallahu anhu, Firauni wa zama zake awe ni radhiyallahu anhu. Tuone vyombo vya habari leo hii namna gani vinafanya propaganda. Yazidi alifanya vipi propaganda kiasi kwamba ikafikia mahala watu wasifahamu nyumba ya Mtume. Mtume kaacha familia yake ambayo hakuna zaidi ya ile iliyokuwa Karbala. Hapakuwa na familia nyingine zaidi ya ile. Lakini kwa muda mfupi sana wa miaka michache ifikie mahala Hussein alayhi salam awe na kazi ya kuwaambia, mimi jamani sio mtoto wa binti ya Mtume. Je, kuna mjukuu wa Mtume asiyekuwa mimi zaidi yangu? Yani anahitaji kujitambulisha kwa umma wa babu yake, na si zama zile tu. Leo hii tuko hapa kumtambulisha pia Hussein ili mfahamu ile madrasa ya Ashura na Karbala inatufunza nini kuhusu propaganda, kwa sababu majlisi hii kazi yake kubwa ni kumtangaza Hussein ambaye hajulikani tena, hajulikani kwa wale wanaomtambua babu yake kabla ya wale ambao hawamtambui. Inaonyesha mchango wa propaganda katika kupotosha mambo. Ni shule tosha ya kuufundisha umma wa mwanadamu, lakini ni shule inayotufunza vijana kama nyie wengi mlokuwa hapa, vijana wengi mlokuwepo hapa, mkawasome vijana wa Karbala.
Mchango wa vijana katika ardhi ya Karbala, katika maidani ya mapambano. Ushujaa wa vijana, naomba mnisikilize. Nafasi ya vijana, ushupavu wa vijana katika ulimwengu ambao vijana wote ni legelege. Vijana wote kama tunavyosema mara nyingi wamelegea mpaka suruali zao, hawawezi kufanya kitu. Vijana wa kike na wa kiume, vijana hawana ushujaa. Vijana ambao akija mita 50 lazima umwangalie mara tatu ndio ugundue kwamba ni wa kiume au wa kike, kuanzia miondoko yao, mavazi yao, mapambo yao. Vijana ambao hawataki kazi wala hawataki kujiwajibisha, na kazi kubwa na rahisi wanaoitaka ni kuimba, kwa sababu kuimba hakuna kazi, ni kutikisa mdomo na kutoa sauti. Ndio kazi kubwa ambayo imetawala vijana leo hii. Kawasomeni vijana wa Karbala, ujiulize kwamba ungekuwa kijana wewe, hali yako ingekuwaje? Karbala ni shule inayotufunza dhulma iliyofanywa dhidi ya watoto, wajane na mayatima. Hakuna dhulma kubwa kama ile iliyofanywa kwa mtoto anayenyonya akiwa mikononi mwa baba yake, aliyefanyiwa alichofanyiwa, ukaipima na dhulma nyingine zinazofanyika leo hii, kile ni kilele cha dhulma. Kisha wakina mama wakakabidhiwa mtoto ambaye yuko mikononi mwa baba yake, mikono iliyojaa damu, na mtoto amekufa, alienda kuombewa maji, maji tu, na hana dhambi yoyote ile. Ni shule ya kutufunza sisi dhulma zinazofanyika dhidi ya watoto. Tunapozungumza mtoto wa Afrika na pakawekwa sherehe kwa mwaka tarehe maalumu na watu wakamzungumzia mtoto wa Afrika, mtoto ambaye kule South Africa alidhulumiwa sana na makaburu, mtoto ambaye West Africa ametumika sana kijeshi, mtoto ambaye huku kwetu kama Uganda ametumika sana kubebeshwa silaha, mtoto anayefanyishwa kazi akanyimwa elimu. Tukumbuke kwamba na sisi tuna mtoto anayeweza kupaza sauti ulimwengu ukatambua dhulma alofanyiwa kupitia madrasa ya Karbala. Ni shule iliyokusanya kila uwanja na mawanda ya maisha ya mwanadamu. Lakini Karbala ni ile shule inayohimiza haki sio tu za mwanadamu, lakini na haki za wanyama, ikiwemo haki ya kupata maji salama, na dunia inazungumza kuhusu maji. Karbala imetufunza sio tu kwamba adui yako ana haki ya kupata huduma za msingi kama maji, lakini hata wanyama. Katika ulimwengu ambao nchi kama Marekani ina matatizo ya maji, ina maeneo yasiyokuwa na maji salama, dunia nzima inaelekea katika vita vitakavyofuata, vita vya kupambania vyanzo vya maji, kama mlivyoona mvutano uliokuwa baina ya Tanzania, Kenya, Uganda na Misri kuhusu maji ya mto Nile, na kila mmoja anaona kwamba ni haki kwake. Na mkisoma nyie kama vijana kwa lugha yoyote ile, hata kupitia mitandao, mtaona tatizo la maji duniani. Tizameni tatizo la maji Tanzania, tizameni maradhi yanayotokana na maji, tizameni matatizo yanayotokana na maji duniani. Imam Hussein alitufunza kwamba maji ni haki ya msingi ya mwanadamu, hata akiwa ni adui yako. Na mnyama namba mbili, na viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote.
Kazi ya majlisi hii ni kutangaza haki hii ya mwanadamu kokote kule duniani. Katika ulimwengu ambao maji yanauzwa, maji yana tarehe ya kuexpire, watu wanatembea na madumu ya maji ili wakisikia kiu wanywe. Na tumetoka katika ulimwengu wa nyumba zetu kuwa nyumba nje ina mtungi wa maji na kopo au tuseme bilauri, na kwamba mpita njia yoyote yule afunue tu achote maji anywe aendelee na safari, kwamba ni huduma ya kawaida kabisa ya bure. Tunaelekea katika mazingira hayo. Kwa hivyo Karbala ni shule ya kutangaza haki za mwanadamu ikiwemo haki hii, lakini vile vile ni shule ya kumfunza mwanadamu namna ya kuamiliana na adui, kwamba adui abaki adui katika yale mnayovutana, lakini katika utu na ubinadamu, pale penye uovu wewe tanguliza wema, bila kuzingatia kwamba unayemfanyia ihsani na wema ni Muislamu au si Muislamu. Na mengi mengine tunaojifunza, na hasa ndani ya Uislamu tunajifunza hata kujali muda wa swala. Sisi kama Waislamu, watu ambao sisi hatuko katika vita, lakini hatujali muda wa swala, tunaahirisha time za swala. Lakini Imam Hussein na watu wake katika ardhi ya Karbala, wakati ambapo vita vimepamba moto, anakumbusha swala, anaacha shughuli zote, anasimama kuswali. Na nyinyi mnafahamu kwa aya ya Qur'ani ndani ya msahafu, Mtume anafundishwa na Mwenyezi Mungu namna ya kuswali wakiwa katika vita. Unajiuliza sasa, kwa nini waswali na wako katika dharura ya vita? Si wataswali baadaye? Lakini aya ipo, mnaifahamu, inamfunza Mtume kwamba asimame awaswalishe watu wakati wako katika vita na maadui wako mbele yao, vita vinaendelea, na pasimame watu kuwakinga wale, kisha watu wamalize, waunge wengine, wawapishe wengine, washike doria, lakini swala isiache, iswaliwe kwa wakati. Haya, wewe unaakhirisha swala, una vita gani? Na hata ungekuwa navyo, hali ndio hiyo ya vita katika Qur'ani. Kwa nini hatuswali kwa wakati? Kwa nini tunaahirisha swala? Na lugha nyepesi tu ya mtu ambaye hapendi kuswali kwa wakati, anasema mwingine anasema nguo zangu hazina udhu, yani hana tohara, nguo zangu si safi, kisha haswali kwa wakati. Kutoswali kwa wakati ni sawasawa na kula chakula kiporo kilichopoa, hakina ladha, hakina utamu. Lengo lako ni kumaliza tu swala, lakini chakula kikiwa cha moto tena kwa wakati wake. Kwa hivyo tunapata mafunzo ambayo lau tukiamua kuyataja tu hatuwezi kuyamaliza katika kikao kimoja, kupitia madrasa ya Ashura na Karbala. Haya tuliyoyataja tu yanatosha kuwa ni mada ya kuendesha majalisi za Muharram, na pia mtu asimalize kujifunza kutoka katika chuo cha Karbala. Lakini kubwa kuliko yote, tunajifunza kuhusu uhuru, uhuru ambao ulipiganiwa na Imam Hussein. Alikuwa akitaka uhuru wake na watu wake katika kile anachokiamini, na akawatangazia waliokuwa mbele yake uhuru, in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna yawma ad-din fakunu ahraran fi dunyakum, kwamba uhuru ni haki ya msingi ya mwanadamu hata kama si Muislamu. Kuweni huru katika dunia yenu hata kama hamtaki Uislamu, lakini uhuru ni katika heshima ya mwanadamu, ni katika karamatul insani.
Na hiyo ni shule kubwa ambayo sisi hatuna nafasi ya kuzungumza mengi, lakini tutadokeza katika mada yetu hii inshallah kuhusu uhuru, na haina muda mrefu, kwa dakika chache tumalize, lakini pale tutakapopata fursa nje hata ya mimbari hii tutaendeleza hiyo mada katika mafunzo hayo yanayohusu uhuru. Lakini baada ya kutaja haya yote ambayo ni baadhi tu ya zile kozi ambazo tunaweza kuzipata kupitia chuo hicho, nataka kusema kwamba ni makosa makubwa sana kuifungia Karbala, kuifungia Ashura katika kuta za Husainia, katika kuta za msikiti. Kuifanya Karbala na Ashura ni ya watu makhususi. Tukio la Ashura linatutaka tufanye mapinduzi katika Husainia zetu, katika majalisi yetu. Tunatakiwa tutoke nje ya Husainia, tumfikishe Imam Hussein nje ya kuta za Husainia, kwa sababu haya yote tuliyoyataja ni ya mwanadamu kabla hayajawa ni ya Muislamu. Ulimwengu unayahitajia kabla ya kuwa ni Waislamu peke yao wanayahitajia. Ndiyo maradhi ya dunia. Ndio maana kwa mtazamo wangu, lau kama ingewezekana siku moja tukaondoka katika majlisi hii, tusifanye majlisi hapa, lakini tukaingia mtaani sote tukafanya usafi katika mitaro yetu, katika maeneo ya public haya ya umma, tukiwa tuna nembo za kumtangaza Imam Hussein, ingekuwa ni majlisi kubwa zaidi kuliko majlisi hii. Kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi leo hii, watu wamezoea kusikia aya sana za ukarimu, aya nyingi za upole, na sasa hivi wahubiri ni wengi, mpaka na mitume wapo, mpaka na manabii wapo, wote wanasema Mungu kasema, Mungu kasema. Dunia imeshashiba kusikia Mungu kasema, na wengine hawajui hata Mungu yupi ni sahihi. Dunia inataka kuona yule anayesema Mungu kasema, sasa tumuone katika vitendo vya yale Mungu alosema. Wanataka kuona ukarimu, wanataka kuona huduma za kijamii, wanataka kuona upole na huruma. Lau kama mimbari ingehama, majlisi ingehama, ikaingia mtaani, ikawatembelea wagonjwa, ikawahudumia wagonjwa. Lau majlisi ingehama ikaenda hospitali, pale hospitalini pale kuna Karbala kuliko hapa. Hospitalini pale kuna watu wamekaa pale, kuondoka hawawezi na kubaki ni mashaka, yani ni tabu. Hawana wa kuwaosha, hana wa kuwalipia kitanda, hana wa kuwalipia dawa. Sisi tunaweza kuamua siku moja kwenda hospitali, kuosha hospitali na kuwahudumia wagonjwa. Hiyo majlisi ya Imam Hussein itakuwa mkubwa kuliko hii. Vijana tunawashukuru, kila mwaka wanajitolea damu, ikiwa ni moja ya mafunzo ya Karbala. Damu ile hapelekewi mfuasi wa Ahlul Bait peke yake, wala hapelekewi Muislamu peke yake. Binadamu wote watakaoingia hospitalini, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, watapata sehemu ya ile damu. Hiyo ndio risala ya Imam Hussein. Lakini na ulimwengu ujue, kwa sababu propaganda dhidi ya Ahlul Bait na dhidi ya haki ni kubwa sana. Lazima tutumie vyombo vya habari, lazima tutangaze kazi zetu. Sio suala la riaa hili, ni suala la kuhakikisha unapambana na jitihada za kuchafua mazingira. Lazima wafahamu kwamba kinachofanyika kinafanyika kwa ajili ya Imam Hussein. Kwa hivyo lazima tuonekane sisi katika miezi hii tunafanana sana na Karbala. Lazima watu wajue, watu wamechoka kusoma, wamechoka kusikiliza, wameshasikiliza sana, wanataka kuona vitendo kwa yule anayemtangaza mtu wake. Ukiwa ni mwanafunzi chuoni, hauhitaji shekhe ashike fimbo akuhimize kwenda kuswali. Ukimlilia Imam Hussein wewe ni mwongo, kwa sababu alikuja kupambana na watu ambao wanakwenda kuivunja swala. Sababu ya kupambana Imam Hussein ni kusimamisha swala. Sasa wewe unatakiwa uisimamishe. Mtu mkallafu sio mtu wa kuhimizwa tena, na hasa mtu alioingia mahala anataka kusoma dini, anataka kumsoma Imam Hussein. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba tukitoka nje tukaitangaza majlisi ya Imam Hussein, tukaifanyia nje kivitendo, itapendeza zaidi. Na vijijini watu wako katika fitra yao zaidi kuliko kina sisi. Kila mmoja katika sisi ni masuli. Watu wanaoishi mjini bado ni wachache sana kuliko wanaoishi vijijini, na takwimu zote katika nchi zinazoendelea zinaonesha hivyo. Kwa hivyo ni wajibu wa mashekhe, viongozi wakubwa kwa wadogo, kumfikisha Imam Hussein vijijini. Kule kuna Hussein anafahamika, lakini utagundua kwamba Hussein yule sio huyu. Kila utakavyozungumza nao, wengine hawaelewi kwamba Hussein huyu ndio yule ambaye Mtume alipokuwa katika mimbari alikuwa akija akimfata, alipokuwa akiswali akienda akimpandia mgongoni, Mtume akirefusha sajida. Wamemsoma, lakini siku utakapomtangaza huyu, kwao ni Huseini mpya, sio yule. Tunabeba masuhulia hayo sisi, tunawajibika na hilo. Sasa Imam Hussein kama tunavyofahamu alikuwa huru kuwa aamue amsikilize Yazidi na aweze kumpa bai'a na asalimike, lakini alikhiari kwamba ikibidi kufa, lakini sio kukhiari dhulma, basi kifo kile ni cha utukufu zaidi, cha heshima zaidi kuliko hiki ninachotakiwa mimi, kwa sababu mwishowe binadamu atakufa tu. Kubwa anaahirisha, anachelewesha kifo chake. Kwa hivyo ni bora kufa mapema salama kuliko kuchelewesha kifo chako ambacho hatman kitakuja, na sote tutakuwa faja'alnahum ahaditha, sote tutakuwa ni masimulizi. Sisi sote tutakuwa ni masimulizi. Ima umefanya uovu sana kama Firaun, utasimuliwa sana kwa uovu wako, au umefanya wema sana, utasimuliwa sana kwa wema wako. Na ndio aya ya Qur'ani tukawafanya kwamba ni ahaditha, ni masimulizi. Sasa uhuru ni katika misingi ambayo Uislamu umesimamia. Lakini kwa nini nimependa kuzungumza kuhusu uhuru? Kwa sababu dunia leo hii inajipamba kwa sifa ya kupigania uhuru. Sifa kubwa ya dunia sasa hivi, sifa kubwa ya mfumo wa dunia sasa hivi ni kunadi kuwa wanapigania uhuru. Hiyo ndio sifa kubwa. Ukisikia neno ulibirali, kwa Kiarabu alliberalia, maana yake ni uhuru, na ndio mfumo mkubwa wa dunia leo hii, na ndio sifa kubwa ya mabeberu. Lakini suala ni kwamba uhuru upo? Je, katika Uislamu kuna uhuru? Ni uhuru gani ambao Imam Hussein alikuwa akiupigania? Uhuru wa dunia leo hii ni sawasawa na samaki aliyewekwa katika chupa, anawekewa chakula. Kwa kuwa anakwenda kulia na kushoto, anaamini kwamba yuko huru. Yule samaki si yuko hai kwenye chupa na maji yapo na anawekewa chakula na anaogelea kwenda kulia kushoto, akiamini kwamba yuko huru. Ule sio uhuru halisi. Huo ndio uhuru wa dunia yetu leo hii. Uhuru wa dunia leo hii ni ule uhuru wa mtu kuchukua ndoano, akatia chambo katika ndoano, kisha akairusha baharini au mtoni au ziwani, kisha akamwambia samaki kwamba uko huru kula unachotaka. Ina maana na hichi nilichokitia katika ndoano pia uko huru kula. Lakini atakapokila ataendelea kuwa huru? Atapoteza ule uhuru wake. Hiyo ndio aina ya uhuru ambao dunia leo hii inatupigania. Sisi kama Waislamu tuna maana yetu ya uhuru. Ulimwengu usiokuwa Waislamu una maana yao ya uhuru. Lakini mwanadamu hakuletwa hapa duniani awe huru kufanya kila anachotaka. Kila mmoja akiwa huru kufanya kila anachotaka, wewe utakosa uhuru, na hatimaye sote tutakosa uhuru. Ikiwa kila mmoja ana uhuru wa kufanya anachotaka, basi sote tutakosa uhuru, kwa sababu kila mmoja atafanya mambo yatakayomnyima mwenzake uhuru. Maana hapa si msalani, mtu yuko huru kwenda haja, tutakaa kwa tutakosa uhuru, sio? Na ndio maana nilipokuwa nikitizama katika baadhi ya kamusi, utaona zinasema kwamba uhuru ni hali ya kufanya mambo bila ya kuingiliwa na yeyote au hali yoyote. Haya, kuna mtu anakubali uhuru wa namna hiyo? Nauliza, kuingiliwa kuko hakuko? Kuingiliwa kwa maana hii ya kwamba huna uhuru wa kufanya jambo, ila utaambiwa kwa nini. Kuna mtu atakuja kukuzuia. Hili liko duniani jamaa? Kuna nchi ina uhuru sampuli hii? Hakuna. Na wengine wanasema ni uwezo wa kufanya chochote wakati wowote. Na hizi ni kamusi. Yaani uhuru ni kufanya chochote wakati wowote. Kuna mahala binadamu wanaruhusiwa kufanya chochote wakati wowote. Umeshawahi kuiona nchi hiyo? Au tuseme umeshawahi kuiona familia hiyo? Familia tu, mkusanyiko tu wa watu pale chuoni ABC, uko huru kufanya chochote wakati wowote. Kuna chuo tena? Hakuna. Mwanadamu akiachiwa uhuru wa namna hiyo anabadilika kuwa nani? Mnyama. Tunasema mara nyingi hata barabarani, pamoja na kujua sheria zote, pakiwa na uhuru wa mtu kuendesha vyovyote, kuna salama barabarani? Akitaka kuhama barabara ahamie hii, akitaka kugeuza gari ageuze popote, akitaka kuzungukia kuendesha kulia aendeshe, kushoto aendeshe kushoto. Kuna salama? Kwa hiyo lazima pawepo na mipaka inayomfanya mtu ule uhuru wake uwe unabebwa na utu na maadili. Na hivi ndivyo tunavyoamini sisi kama Waislamu. Kwa hiyo tukizungumza kuhusu ulimwengu leo hii unaopigania uhuru na ukatupa mfumo katika siasa, mfumo katika uchumi, mfumo katika mambo yote, tukaambiwa tuna demokrasia, kwamba ni kwamba watu wako huru kumchagua wanayemtaka, wengi wape, hata wakiwa wapumbavu, madhali ni wengi tu, basi wapewe. Alafu kuna kampeni za kukushawishi wewe ili umpe. Tuko katika ulimwengu wa wengi wape.
Je, hawa wako katika haki? Sio mjadala. Suala ni wengi. Ndio ile hadithi ya yule Sheikh anasimulia kwamba mabwana wengi wamebeba jeneza, wanampeleka jamaa kumzika, kisha jamaa akatoa kichwa chake akasema, jamani, mimi mzima, mbona mnanipeleka kunizika, mimi mzima. Kisha akasimama mwingine akamwambia, wewe acha wewe, hao wote ni wajinga, hao wote wanaokubeba ni wajinga hao. Yaani hawajui, wewe tu ndo unajua. Eh? Yaani mimi nikuamini wewe ni waache hao wote? Kwa maana ya kwamba kwa kuwa wengi wamesema wewe umekufa, basi umekufa tu, hata kama wewe ni mzima. Ndiyo demokrasia tuliokuwa nayo sisi leo hii, ya kwamba wakisema kulia kulia, na mara nyingi wakishamchagua wanayemtaka hawachukui muda, ila wanajuta. Amma qalilin la yusbihunna nadimin, kwa muda mchache tu wanaanza kujuta. Na hivi ndivyo tunavyoishi. Ndugu zangu, nisingependa kurefusha, kuna mengi ya kuzungumza. Mimi kwa nafasi yangu, pale nitakapopata fursa nitaendeleza haya niliyoyazungumza siku ya leo. Leo kama muqaddam, utangulizi, hata kama itakuwa ni nje ya mimbari hii, basi haya ndio tutakaendelea nayo na yatapatikana inshallah katika mitandao yetu, ili tuweze kumuelewa Imam Hussein na uhuru na ulimwengu tuliokuwa nao. Kwa hiyo mada yetu itakuwa ni uhuru na Karbala. Karbala inatufunza nini kuhusu uhuru? Ulimwengu unatufunza nini kuhusu uhuru? Ningependa kukomea hapa. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.